Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Waheshimiwa wakuu wa mikoa mliopo nasi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu viongozi na watendaji waandamizi wa serikali mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, bila kuwasahau mlio hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza ni shukrani kwa Mungu tujalie kukutana hapa kufanya kazi hii leo. Lakini pili, mlio hapa poleni na hongereni, karibuni kwenye ulingo. Kwa waheshimiwa mawaziri mliohamishwa sekta, asanteni sana kwa kazi nzuri mliofanya kwenye sekta zenu za awali. Yaani manaibu waziri wawili na naibu waziri mmoja amepanda kwa waziri. Hii ni ishara kwamba mlifanya vyema, lakini hakuna kazi sokasoro. Nataka mjitathmini, kasoro mlizotoka nazo kule ziacheni. Nataka nianze na waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Umefanya kazi nzuri ndani ya ardhi pamoja na mawimbi ya hapa na pale, lakini umetufanyia kazi nzuri na kuonesha kwa vitendo kwamba kero za ardhi zinatatulika. Zile kliniki zako za ardhi zimekuwa mfano mzuri wa kutatua kero hapo hapo zinapozungumzwa. Wizara ya Habari ni muhimu sana katika utekelezaji wa ile falsafa yetu ya R4. Na hapa nitagusia uhuru wa habari kwamba lazima uendelee kusimamiwa kikamilifu. Uhuru wa habari, hakuna uhuru sio mipaka yake, kwa uhuru wa habari with mipaka ya uhuru huo. Sasa nenda kashirikiane na wadau wa sekta ya habari. Watu wa sekta ya habari muhimu sana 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 kwa taifa hili. Vyombo vyote vya habari ni muhimu sana kwa taifa letu. Kama tunavyojenga barabara kuunganisha miji na vijiji kwa kurahisisha mawasiliano, vivyo hivyo tunatakiwa kuwaunganisha wananchi na mawasiliano ya simu. Kwa hiyo kuna makampuni mengi ya simu ambayo yanafanya kazi nchini kwetu, na ili waunganishe wananchi, kuna mradi mkubwa wa ujenzi wa minara kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Bahati mbaya yule sijui ndo mkurugenzi au meneja wa UCSAF na yeye pia fagio lilimkumba, lakini tutajitahidi kukuwekea mwingine mzuri kama yule. Kwa hiyo nenda kahakikishe ule mradi unaendelezwa vizuri ili kuimarisha usikivu kwanza wa redio yetu ya taifa kwenye vijiji, lakini watu waweze kuwasiliana. Lakini pia katika kujenga uchumi wa kidigitali nilitoa maelekezo kwamba mifumo ya serikali, na nadhani unayafahamu maelekezo haya, ifikapo Disemba mwaka huu mifumo ya serikali iwe inasomana. Iwe inasomana, taarifa inayopita sekta moja isomeke sekta nyingine kwa zile sekta zinazoingiliana. Nenda kalisimamie hilo. Mheshimiwa Deogratias Ndejembi, Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, aliyeondoka kama nilivyosema, alifanya kazi nzuri. Kuna hatua alikuwa akichukua za kwenda kutatua migogoro. Sasa natizama saizi ya Jerry na saizi yako. Jerry alikuwa mwepesi kwenda huko, sasa nawe kilo lazima zipungue, uzunguke Tanzania nzima kwenda kuifanya kazi hii pamoja na utakao wakuta kule. Lakini nataka niseme kwamba umefanya kazi nzuri katika kipindi kifupi katika wizara niliyokutoa. Kazi moja nzuri ulioifanya ni ushauri na kushughulika kikamilifu pamoja na Waziri Mkuu shughuli ya kikokotoo.
ambayo kwa kiasi imetuweka pazuri. Sasa nenda kwenye Wizara ya Ardhi, nenda kaanzie pale mwenzio alipoachia. Kuna masuala ya mradi wa upimaji wa vijiji, wenyewe una mambo yake mawili matatu, mwenzio atakunong'oneza, nenda kasimamie vyema. Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Kwa naibu waziri mtiifu na bora, umefanya kazi vizuri. Kutokana na kazi hiyo tumeona tukupandishe. Umekuwa waziri sasa katika wizara hiyo ya vijana na ajira zao na kazi, lakini pia una kundi hili maalum la watu wenye ulemavu, ambapo viongozi waliokuwepo wamefanya kazi nzuri kiasi, na nataka ukasimamie kazi hiyo. Kazi yako kubwa kwenye ile wizara ni uratibu. Uratibu wa kuhakikisha vijana wanapata ajira zao, kunakuwa na creation ya kazi, kuna katika sekta nyingine. Kuna sekta ya kilimo ina kazi nyingi sana kwa vijana. Mifugo, uvuvi, kazi nyingi sana kwa vijana. Kuna sekta kadhaa kadhaa, madini, wachimbaji wadogo ni ajira kwa vijana, na sekta nyingine zote. Nataka ukawe mratibu na uhakikishe kila sekta inatoa ajira kwa vijana. Na tukikuuliza Ridhiwani, mpaka ikifika Disemba mwaka huu, kama tuko Januari mwakani, tumetengeneza ajira ngapi? Uniambie kwenye fingertips. Kisekta, kilimo hizi, wapi hizi, hivyo ndio kazi yako. Kazi yako si wewe kutengeneza ajira kwa vijana. Kazi yako kuhakikisha sekta zinatengeneza ajira kwa vijana na wewe unaratibu kazi, lakini na haki zao. Lakini pia ndani ya wizara yako kuna mifuko ya hifadhi ya jamii ambayo nayo ni kazi kubwa kidogo, nenda kaisimamie, iendeshwe kisayansi. Mifuko hii ina pesa za watu, si pesa za serikali, ni pesa za wafanyakazi ambao wanaweka akiba yao ya baadaye. Kwa hiyo nenda kasimamie na uhakikishe mifuko hii inakuwa endelevu na haiendi kupotea au kufilisika. Kwa hiyo nenda kasimamie, lakini pia simamia miradi inayotekelezwa na mifuko hii. Kuna fedha nyingi imeshatumbukia, miradi haizalishi. Kwa nenda kasimamie mwenzio aliyotoka, naona kila ninachosema anatikisa kichwa, atakupa maelekezo vizuri kuna nini huko. Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo, Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, upo kwenye roho ya serikali, upo kwenye mlango, macho na masikio ya serikali. Taswira ya nchi yetu, taswira ya serikali yetu itatoka kwenye wizara yako au kwako. Sasa instrument za wizara ukifika pale utakabidhiwa, zisome vizuri. Nimekuwekea wasaidizi wawili. Kwa bahati wote mliokwenda wageni wenyeji kwenye wizara hiyo. Mheshimiwa Mahmudi being balozi si mgeni kwenye wizara, unajua balozi anatakiwa afanye nini, kazi zake nini, hutajua za wizarani, lakini za wizarani katibu mkuu yupo. Shelukindo yupo? Katibu mkuu yupo. Atakupitisha vizuri unatakiwa kufanya nini wizarani. Lakini nimekuwekea wasaidizi wawili, manaibu wawili. Huyu mmoja alishakaa nje siku nyingi, akaja nyumbani tukawa tunamuita diaspora, lakini baadaye kalema akabakia nyumbani, nyumbani kutamu, akaamua kwenda bungeni, sasa anakuja kukusaidia. Lakini Cosato Chumi ni foreign service officer ambaye amekulia humu ndani ya wizara mpaka alipoamua kuwa mwanasiasa, kwa huko mgeni na wizara. Nendeni mumsaidie Mheshimiwa Waziri, nendeni mumsaidie katibu mkuu, pana kazi nyingi kweli kweli pale ndani ya wizara. Mtakumbuka tuliunda kamati ya kuangalia wizara hii, kazi zake na nini na nini. Kamati kaja na mapendekezo, lakini na wenyewe wizara wakafanya study wao wenyewe, wakajipima wenyewe, wakaja na mapendekezo kadhaa. Yale mapendekezo yote yende yakafanyiwe kazi. Yameanza kufanyiwa kazi, Lakini kuna kazi bado inahitajika, naomba mkashirikiane mkayafanyie kazi. Kama wanadamu hamkuzaliwa baba na mama mmoja, na hata mngezaliwa hivyo mngetofautiana. Kwa tofauti zenu za kibinadamu zikae pembeni, kazi kwanza, tofauti baadaye. Kwa hiyo nendeni mkafanye kazi. Makubwa kuheshimiana ndani ya wizara. Waziri ana nafasi yake, katibu mkuu ana nafasi yake, wengine wana nafasi yao. Hakuna ndani ya wizara anayejua yeye peke yake yote. Lazima mshirikiane ndio mwende vizuri. Nimesema sana wizara yenu kwa sababu hiyo ndiyo jicho na masikio na kila kitu cha nchi yetu, na ndio mlango wa mahusiano na nchi yetu. Kwa hiyo mkifanya vizuri, nchi yetu inasimama kwa vizuri. Tumefanya kazi kubwa sana ya kubrand nchi yetu, ya kuijengea heshima nchi yetu. Tuna heshima nzuri sana ulimwenguni. Kwa nendeni mkae, mulinde heshima ya nchi yetu. Kubwa kwenda kuboresha utendaji ndani ya wizara hiyo na tufanye yale yanayotaka. Moja linalolalamikiwa kwenu ni bureaucracy. Lakini pia kuwa karibu na mabalozi wa nchi zingine. Kwa hiyo Mahmudi, ninavyokujua wewe Chakaramu, unaingia kila pahali, lakini sasa kuingia ingia yako iende kwa mwala. Ukisema kwa mwala unanielewa. Kwa hiyo nende nikafanyeni kazi. Deus Clement Sangu, naibu waziri ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma. Wewe ni mwenyekiti wa kamati gani ile? PSC, PIC, Investment. Haya. Sasa umetoka huko kututikisa kwenye investment, unakuja kwenye utumishi wa serikali. Yale uliokuwa ukiyapigia kelele sasa unakwenda kuyatekeleza. Kwa hiyo changanya uzoefu wako wa kule uliokuwa ukiyaona kwamba serikali tuko nyuma, hatufanyi, tumezubaa. Sasa we usiende kuzubaa huko. Ukitaka uhondo wa ngoma ingia ucheze. Kwa nenda kacheze vizuri. Una waziri mzuri Simbachawene, hapendi kusema sana na anaweza akakutizama kama hakuoni, lakini siku ukimkera Simbachawene can be rough. Kwa hiyo nenda kashikane vyema na waziri wako mkafanye kazi, sawa. Watumishi wa umma wanakuangalieni. Kubwa ni kusimamia nidhamu, haki na uwajibikaji katika utumishi wa umma, sawa. Haya. Kwa ujumla, ndugu zangu wote kwa pamoja hapa, au labda niende kwanza kwa makatibu tawala wa mikoa. Makatibu tawala wawili, Mere na Kiseo. Ehe. Mnakwenda kuwa, mmetoka ofisini, mnakwenda kwa wananchi. Kule ofisini mlikuwa mnakisia tu huko kwa wananchi kukoje, lakini sasa mnakwenda field kwa wananchi, na mnakwenda wakati mzuri. Nchi yetu sasa inaanza vuguvugu la uchaguzi. Tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa, halafu tutakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Big makatibu tawala mikoa, nyinyi ndio makamisa kule, na mnatakiwa mkawe makini, manage resources za serikali na muone jinsi mtakavyojipanga kuhakikisha ile fedha nyingi inayoletwa kule chini inatumika vyema na inatatua kero za wananchi. Kwa hiyo ndio kazi yenu. Nimeona sura za wakuu wenu wa mikoa hapa wamekuja kuwapokea. Nenda mkashirikieni nao mkafanye kazi ya wananchi. Kwa ujumla niseme mmekula kiapo hapa mbele ya mamlaka iliyowateua na mbele ya wananchi mnaokwenda kuwatumikia. Kiapo chenu kina maana kubwa. Kila mtu alishika kitabu anachokiamini. Ina maana ulikuwa unaongea na Mwenyezi Mungu. Mmekula kiapo, Mungu amewashuhudia, mamlaka imewashuhudia, lakini na wananchi wamewashuhudia.
Kwa hiyo kiapo kile kina maana, si maneno tu. Na mmekula viapo viwili hapa, kile cha kushika kitabu na kushika kitabu cha maadili cha Jaji Sivangilwa Mwangesi. Kwa hiyo kila mtu aende akajitafakari kiapo alichokula. Kuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mlivyoapa, maana yake ni kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kutekeleza yale tuliyoagizwa ndani ya katiba. Ndani ya katiba yetu ibara ya 8(1)(a) inasema wananchi ndio msingi wa mamlaka yote ya serikali, na serikali inapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi. Na ndio maana tuko hapa kuwatumikia wananchi. Na wananchi ndio waajiri wetu, sio? Ndio waajiri wetu. Kwa hiyo unapokaa kwenye kiti, tai na koti limekupendeza, fikiri kwamba umefika hapo kwa mamlaka tuliopewa na wananchi. Niombe sana, nendeni katumikieni wananchi. Sitarajii mwende mkadhihaki wananchi au mkawadogoshe wananchi, kwa sababu wao ndio sababu ya sisi kuweko hapa. Kwa hiyo twendeni tukawatumikie, tumieni mamlaka zenu, madaraka yenu kwenda kuwatumikia wananchi. Hakikisheni maslahi ya wananchi yanapatikana. Sasa kwa sababu mmekula kiapo, nataka niwaambie tu, niwaibie siri kwamba kiapo kinapiga. Ukikiendea upande hakitakuacha, kitakupiga. Ukikidhi haki kitakupiga. Kwa hiyo nendeni mkaishi na viapo vyenu. Serikali tunayoiongoza ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Bara ya Chama cha Mapinduzi, ya katiba ya Chama cha Mapinduzi 4(1) inatuambia moja ya imani ya chama chetu kwamba binadamu wote ni sawa. Na ibara ya 4(2) inasema kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Kwa kila tunayemtumikia, kila anayeitwa Mtanzania, heshima na utu wake ni sisi wa kuthamini na kuutumikia. Kwa hiyo nendeni mkatumikie wananchi. Niendelee kwenye kiapo kwamba kiapo mlichokula kina vifungu kadhaa, lakini nadhani moja ya kifungu kinasema hutaendekeza maslahi yako binafsi kabla yale ya taifa. Kwa hiyo hilo nalo muende mkalitizame. Ukifika hapo, maslahi yako binafsi kama mwanadamu sawa, lakini mbele ni maslahi ya taifa. Maslahi ya taifa alafu yako binafsi kama mwanadamu. Sasa wale mliozoea kutumia nafasi zenu kwa kujinufaisha nyinyi au kujinyanyua nyinyi kabla ya kunyanyua taifa, naomba kama upo kwenye madaraka rekebisha kabla sijakuona, lakini kama ndio unaingia, tambua hilo kwamba maslahi yako baadaye, maslahi ya taifa mbele. Nihitimishe kwa kukumbusha viongozi wote mlio hapa leo, na alianza kusema Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba madaraka haya ni dhamana, na dhamana inataka kufanyiwa kazi, na kila mmoja awajibike kwa mwenendo, matendo na kauli njema. Sasa Waswahili pia wanasema madaraka haya ni nguo ya kuazima. Ukiitumia vizuri, mwenyewe anakuona unaivaa vizuri, unatoka mnadhifu, ufanye utovu wa adabu uko nje, unakwenda unarudi vizuri, anaweza akakustahimilia hata wiki, wiki mbili, tatu, kabakia na nguo yake, shati na suruali yake, anakutizama. Lakini akibaini unatovuka adabu kwa nguo yake aliyokuazima, hatakaa, atachukua nguo yake. Kwa hiyo niwakumbushe kwamba madaraka haya ni nguo ya kuazima. Haistiri nini? Haistiri mambo. Saa yoyote inaweza ikakuvuka.
Kwa niwaombe sana, twendeni tukaweke heshima kama kanuni zetu, miongozo yetu na sheria zetu zinavyotutaka. Baada ya kusema hayo, niwatakie kazi njema, utendaji wema, karibuni kwenye utumishi huu na nawatakia kila laheri. Asanteni sana.